Halo, mama mboga. Samahani mama mboga, hapa tutaongea. Hiyo nimekujibu lakini pole sana. Hutawahi niona hata nikikujibu. Mama mboga, hapa sisi tutaongea watu wa Ruto. Kama hutaki kusikia, enda kwa nyumba ushughulikie watoto. Mimi sasa nimeanza. Mimi Wekesa sina ubaya na sinanga chuki na mtu yoyote. Nataka niseme hivi. Nikisimama hapa saa hii niambie Ruto, msikuwe na wasiwasi, niambie Ruto, huyu msa wangu, nataka nianze nikisema hivi, Bwana Mwalimu, you are very stupid. Nimeanza kusema namna hivyo, haimaanishi ati nimemtusi. Nasema hivi, kuna abusive language na creativity. Jambo lingine, kila mtu unajua, Mr. Speaker, hawa vijana mimi wanawaambia ukweli. Mimi Wekesa niko na miaka 36. So inamaanisha hii maneno ya Gen Z sisi ndiyo nafaa turekebishe. Nimeona mheshimiwa amekuwa hapa akisema anaenda kusimama UMCA sijui Mombasa wapi. Wakati atakuwa amesimama UMCA atakutana na jeneza wamemweka ndani na huyo kijana wake. Mimi sijui atasema huyu kijana amefanya vizuri ama atasema kijana amemkosea. Tukubaliane na haya maneno. Kila mtu ako na right kwa hii nchi ya Kenya kujitetea jinsi mwenyewe alivyo. Mimi Wekesa, niulize tena swali lingine. Kuna ruhusa ya mtu kukupiga picha bila kukubali akuweke kwa media? Hakuna haki. Labda wewe mwenyewe umekubaliana na yeye akuchukue picha, lakini hata hujamruhusu akuposti. Unanipata? Kama kuna ruhusa, nyinyi wenyewe mtajijibu. Juu mimi najua mwenye ananijibu hana jibu, juu ruhusa haiko. Ni kunipotezea wakati.
Enda kwa mada.
Niko kwa hiyo ndio mada tafadhali. So kwa hivyo watu wa kamera
Mr. Speaker, Mr. Speaker, amebaki na dakika moja.
Timekeeper. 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 Msando.
Wanabunge oye, mimi niko tu na point of order kwa huyu ndugu yangu. Ndugu yangu umesema ya kwamba mtu hana right ya kupiga mtu picha. Ni ukweli? Hiyo picha ya Ruto yenye alipigwa akawekwa kwa jeneza, yeye ako na uhakika kuna siku alikufa akapigwa picha? Hiyo picha ilitoka wapi?
Members, asante sana. Ndio maana mimi namwambia hapa, mimi Wekesa ni mwanasiasa, wacha kuwa mjinga. Hakuna mahali mimi nimesimama nikasema Ruto aliwekwa kwa sanduku. Nilianza kuelezea watu kisheria. Unanipata mzuri? Enda reverse uone kama nimesema Ruto aliwekwa kwa sanduku. Nimesema huyo mwenye anataka kusimama UMCA huko Mombasa akikutana na sanduku wamemweka yeye, sijui atasema huyo kijana amefanya vizuri ama amefanya namna gani, na nikawachia hapo. So wewe kuwa makini na ujue mambo Wekesa na haya. Nimemaliza namna hivi, nimesema namna hivi, tukubaliane ya kwamba wana Gen Z moto yenye mnawasha pia nyinyi itamshinda kuzima. Juu kiongozi anayekuja atakuwa William Samoei Ruto, atakuwa yule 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 ambaye umechagua. Nakumbuka sheria ikiwa pale, yeye ataangalia wewe ni Gen Z ulimchagua, ataangalia sheria, umevunja sheria. Kama umevunja sheria, wewe unalala ndani vizuri kabisa. That's why unaona Wekesa, mimi nimesimama hapa miaka sasa hii inaenda ya 4. Mimi sijaiona DCI. So ananitafuta nini? Mimi nimeiba? Mimi nimechokoza mtu? Hapana. Na nikaambia watu, na nikaambia wangwana, tukianza hapa kelele. Na si ubaya, mimi nasemanga tu kweli. Haya, nikasema namna hii. Abusive language, abusive language na abusive creativity kwa hii nchi yetu ya Kenya, namhakikishia Gen Z hatutakubali. Haya, jambo lingine, mimi nimeona watu wakitangaza UMCA, wakitangaza UMCA hapa Lower Savannah. Mimi sijatangaza, wala ambao mtasimama jipange hapa UMCA mwezi pata.
Yaani wewe usitishie watu. Yaani wewe ndio unachagua hapa MCA. Acha mchezo bwana. Acha mchezo bwana.
Kuna macho red kila siku.